Mbele Prison kimemponza we.
Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Tulimwambia Hapa ni nyumbani, Getoni letu Huwezi tupangia Kilichotokea Hautoamini Kilichotokea We ameshuka ligi Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Prison. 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 Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Alikuja kwa mazoea kilichotokea mpaka amini Alizania ila tulamba mpaka saizi kimemlamba Anashuka anashuka ligi Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Prison. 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 Kimbele mbele Prison kimemponza we.
Si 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 We wagonga nyundo Maponisheni Si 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 Wanyambala Wazee wa moja Sisi We si si si.
Sisi. Mbeya City. Sisi. Mbeya City. Sisi. Mbeya City. Sisi. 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 Sisi.
Binafsi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ushindi huu namshukuru sana Mungu kwa namna ambavyo ametusaidia. Hali yetu sio nzuri, kwa unapopata matokeo kama haya automatically unatakiwa unafurahi. Kwa hiyo ushindi huu ni ishara kwamba tunakoelekea ni kuzuri, na mimi niombe wana Mbeya, wana Mbeya City, mashabiki wote popote kuwepo timu tuweze kuiombea timu yetu, tumtangulize Mwenyezi Mungu. Kipindi hiki ni cha pressure sana, kwa hiyo tuombee wachezaji wetu, viongozi. Binafsi mimi kama mdau wa mpira wa mkoa wa Mbeya, lakini Mbeya Jiji pia ni mheshimiwa diwani wa kata hii ya Nsalaga ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya, ninaona ushindi wa leo umetupa hamasa ya kuendelea kupambana kwenda mbele. Kwa kubwa zaidi tusirelax, tuweze kuomba tupate matokeo mazuri mbele ya safari, kwa sababu bado vita ni kali, vita ni kali, lakini naamini tutavuka salama.
2-1. Ama kwa hakika unainua morali kwa mashabiki, wachezaji na benchi la ufundi, na hii yote ni kuelekea katika mapambano ya mechi 10 za kuhakikisha kwamba Mbeya City inarejea pale ambapo wana Mbeya wanatamani timu yao iwepo. Kwa hiyo ni ushindi mzuri, ushindi ambao naamini benchi la ufundi Salum Mayanga pamoja na wachezaji wake wana udedicate kwa mashabiki wa Mbeya City kuelekea mechi ijayo ya tarehe 9 dhidi ya JKT pale Dar es Salaam.
Pengine kwa nyinyi mashabiki wa Mbeya City tuliona ugumu wa kufunga magoli kama ulivyosema mawili, pia kucheza comfortable kwenye uwanja wa Sokoine ilikuwa ngumu. Pengine unahisi mabadiliko ya benchi la ufundi ambayo yamefanyika kwenye uongozi wenu ndio chachu ya ushindi kama huu?
Inawezekana. Unajua, anapokuja mwalimu mpya kila mchezaji anatamani kuonyesha kitu kipya ili awepo kwenye first 11, lakini siwezi kulisemea sana kwa sababu limekaa kiufundi, lakini kwa ujumla sisi kama mashabiki tunafurahi timu imepata matokeo mechi ya nyumbani, tumebakiza mechi 5 nyumbani. Tunaenda Dar es Salaam, lakini tarehe 13 tupo na Coast hapa. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Mbeya City popote walipo, huu moto walioonyesha hapa Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons, tunawaomba waonyeshe tarehe 13 dhidi ya Coastal Union. Lakini hapo katikati tuna mechi na JKT pale Mbweni. Kwa hiyo tunaomba mashabiki, nitumie fursa hii kuambia kwamba kesho kuanzia saa 9:30 tutakuwa na kikao pale GR Hotel Kabwe. Yote ni maandalizi kuelekea safari yetu ya Dar es Salaam tarehe 8 kwa ajili ya mechi tarehe 9 mwezi huu.